Sadakta kabisa, popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utanikopa lako sikio ni kufafanulie na kukufichulia mengi tena zaidi. Mtazamaji wangu, taifa la Kenya limeweza kupoteza shilingi bilioni 16 nukta ngapi? Nukta tano, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kunyanyaswa kulipa tax. Yaani taifa la Kenya linapoteza shilingi bilioni 16.5 kipindi ambapo wewe, mimi pamoja na wengine mnalazimishwa kulipa taxes za juu. VAT imeongezwa, housing levy imeongezwa, pay ya siwani imeongezwa pamoja na mambo mengine. Watu wanalala njaa lakini wanalipa taxes. Alafu nasikia ndio taifa chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto wamepoteza shilingi bilioni 16.5. Je, wameweza kupoteza kwa namna gani? Na mbona wameweza kupoteza hizo pesa kipindi ambapo Wakenya wanaangamia njaa, kipindi ambapo bei ya bidhaa iko juu, kipindi ambapo kazi hamuna hapa nchini, kipindi ambapo Wakenya hata wanalala njaa, hamuna chakula kwa sababu wanalipa taksi nyingi, pesa ambazo wanaachiwa ni kidogo. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga ni kueleze kwa undani. Umeona mtazamaji wangu, kile ambacho cha kwanza kabisa ambacho nakuomba tafadhali, karibu tusonge mbele. Bila wewe mtazamaji wangu hatungekuwa tumefika mahala ambapo tumefika sasa hivi. Kwa hivyo asante tena zaidi. Yule mgeni ambaye ameweza kujiunga nasi kwa siku ya leo, wewe ni mtu wa maana. Karibu nyumbani Kenyan Media, na chukua sekunde moja uweze kupiga subscription ewe mgeni, alafu ubonyeze kengele. Mengine kwenda mbele, wewe niachie tu niweze kukupasha, kwa sababu ukishatekeleza hayo utakuwa umejiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media, alafu wewe unatulia tu na kupasha yale ambayo yamejiri kipindi ambapo natusemeza. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 usitie shaka, tuambie mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya, bila shaka tunataka tuweze kujua mahala ambapo uliko. Sikiliza, state loses 16.5 billion in importation of rice, maize, Linturi says. Nasikia? Yaani serikali imeweza kupoteza bilioni 16.5 katika kashfa ya kununua mahindi kuja hapa nchini kutoka rubaa za kimataifa pamoja na mchele. Unanielewa? Kipindi ambapo unalipa tax, pesa zinapotea. Unalipa tax, pesa zinaibwa, zinaenda kununua mafuta ambayo uliweza kuona mama yule aliweza kukamatwa nayo. Kumbe ile ilikuwa ni njama. Na let me ask you Maina, who remembers this scandal? Nani anakumbuka hii scandal yenye Linturi ameweza kufichua sasa hivi? I think ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa 4 wa 5 hapo, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kupiga kamsa, wakaandamana hapa nchini. Kwa sababu gani? Serikali ina import. Serikali kupitia kwa waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi pamoja na aliyekuwa waziri wa biashara Bwana Moses Kuria waliweza kuimport bidhaa kutoka rubaa za kimataifa ambazo zilikuja hapa nchini, na wao ndio walikuwa wameshika hiyo tenda. Kipindi ambapo walikuwa wameshika hiyo tenda, mtazamaji wangu, bidhaa zile zilikuwa zinaingia hapa nchini hazitolewi tax, kwa sababu unaelewa hata hii simu venye iko hivi, kipindi ambapo iliweza kufika hapa nchini ilitolewa tax, na ile tax kipindi ambapo hiyo simu inatolewa inaenda kujenga taifa. Sasa hizi kampuni ambazo ziliweza kupewa jukumu la kuweza kuleta mahindi, mchele, hazikuweza kutolewa tax. Ile michele na mahindi yaliweza kuletwa free of duty. Na nielewa, kipindi wewe unalazimishwa unapokata mboga yako ya shilingi 10 unaambiwa kwamba ulipe tax. Kipindi wewe mwenye umefungua rigorigo ya kusiagia watu kisiagi unaambiwa kwamba ulipe tax. Kipindi wewe mfanyabiashara unaambiwa lipa tax, lakini kuna makampuni ya viongozi ambao wako kwa serikali, wale ambao Azimio waliweza kuzungumza kipindi kile, Hawakukuwa wanalipa tax. Na sasa hivi Mithika Linturi yeye mwenyewe waziri wa kilimo ameweza kulifichua. Sikiliza nikueleze, alafu uweze kuniambia hii serikali si ni ya majambazi. MPs has poked holes in the importation of sugar, maize and rice even as it emerged that the country lost 16.5 billion due to tax waivers on the imports. Just imagine, mchele, mahindi pamoja na sukari havikukuwa vinatolewa tax. Wewe mwenyewe mwenye unapokea 10,000 unatolewa tax, lakini watu ambao waliweza kuleta mabidhaa yenye inapita hata 30 billion hawakuwa wanatolewa tax. Lawmakers sitting in the Agriculture Committee raised concerns with the duty-free import and the manner in which the suppliers were identified. Au wanasema kwamba wanataka kujua ni jinsi gani makampuni ambayo yaliweza kupewa kandarasi ya kuleta mahindi kutoka, ilikuwa ni upande wa Mexico, mchele sijui kutoka taifa gani, pamoja na sukari, waweze kutuambia ni vigezo gani ambavyo viliweza kutumika waka-identify kwamba sasa kampuni hii ya Eagle 8 ndio itatuletea mahindi, kampuni ile ya Grace ndio itatuletea sukari, kampuni ile ya Amina ndio itatuletea nini, itatuletea mchele. Unaona? Lakini sasa alishindwa kueleza hilo, walitumia kriteria gani kuweza kupea zabuni makampuni haya, kwa sababu wanajua kwamba makampuni yao ndio yaliweza kupewa kandarasi hii. Na kipindi ambapo waliweza kupeana kandarasi hii, cha kushangaza, zile bidhaa ambazo zilikuwa zinaletwa hapa nchini hazikukuwa zinatolewa ushuru. So hawa watu walikuwa wanakula faida yote kiunono. Unanielewa? Yaani just imagine vitu zinaletwa, alafu the moment umepiga hesabu unakuta kwamba ile tax ambao wangekusanya kutoka kwa hizo vitu ambazo wameleta, kwa hizo goods, unapata ni 16.5 billion. Hizo sio pesa kidogo. Hizo unawekea Mkenya bwana ruzuku akule mahindi, akule unga wa bei rahisi. Linturi, however, did not close the foregone revenue as a result of sugar importation into the country. Just imagine, unaona hiyo 16.5 billion ilikuwa ni ya mahindi, maize pamoja na rice. Hivyo sukari hawajaweza kuweka, tuliweza kupoteza kiasi kipi? So kipindi kile uliweza kusikia William Samoei Ruto akiambia yule alikuwa anaitwa Kai, Jaswant Rai, yule ambaye alikuwa ni msimamizi wa Mumias Sugar, eti kwamba mambo ni matatu, uende jela, uame nchini ama nikusafirishe mbinguni. Kumbe walikuwa na nia wapunguze umaarufu wa Jaswant Rai wa kuuza sukari ili waweze kuleta sukari yao ambayo hawataweza kuitoa tax, ili wapate faida ya tax pamoja na faida ambayo watakuwa wanauza. Unanielewa kweli? Kama unanielewa niambie, mtazamaji wangu, kama unanielewa niambie. The amount could thus be higher factoring the amount forgone as a result of duty free on sugar imports. Just imagine, wamesema kwamba iwapo wangejumulisha mpaka ile tax ambayo sukari ingetolewa, hizo pesa ambazo zilikuwa za tax zingepita 16.5 billion kwenda juu. Ndio nakwambia kwamba taifa letu lina majambazi. Unaona mtazamaji wangu, taifa letu ni la majambazi. Je, mbona serikali iliweza kuamua kwamba sasa ni heri walete mahindi ambayo hawataki kutoa tax, haya sukari ambayo haitolewi tax, mchele ambao hutolewi tax? Sikia sababu hapa hivi uweze kuniambia kwamba je, hiyo sababu iliweza kufanya kazi? The government last year approved importation of duty-free sugar, rice and maize into the country to plug food deficit and stabilize higher prices of food commodity. Linturi attributed the deficit to the prolonged drought that led to poor harvest across the country. Unaona vijisingizio ambavyo wanapeana? Eti serikali iliweza kuamua wakakubaliana walete hizi bidhaa ambazo hawatoi tax, mahindi, sukari, mchele, ili kuweza kufanya nini? Kusaidia bei za bidhaa zisiende juu. Pili, waweze kuhakikisha kwamba wanasambaza chakula cha kutosha kwa masoko ili Kenya isije ikakumbwa na baa la njaa, baa la ukosefu wa vyakula kama mchele, baa la ukosefu wa vyakula kama mahindi. Ndio nataka nikuulize Maina, baada ya serikali kuacha kutoa bidhaa hizi tax kama mahindi ambayo waliweza kuyaleta kutoka Mexico, baada ya serikali kuweza kuacha kutoa sukari ambayo iliweza kuletwa bila kuitoa tax, baada ya serikali kuacha kutoa mchele tax, je, tuliweza kumaliza baa la njaa katika taifa la Kenya? Kwa sababu umesikia kisingizio ambacho wamepeana ni eti kwamba waliacha wasitoe zile bidhaa tax ili waweze kumaliza baa la njaa hapa nchini, mahindi yaweze kumaliza baa la njaa na kuweza kuhakikisha kwamba bei ya mahindi haipandi. Ama mimi ndio sikuelewa vizuri. To stabilize high prices of food commodities. Maina, let me ask you, kipindi kile ambacho maandamano yalikuwa hapa nchini, si mahindi yalikuwa 250? Mahindi yalikuwa 250, na kipindi hicho ndicho walikuwa wanaleta mahindi hayo hapa nchini, walikuwa wanayanunua duty free maize, duty free rice, duty free sugarcane, yani not sugarcane, sugar. Bei ya sukari mpaka sasa hivi imeshuka kweli? Hapana. Mchele unazidi kuongezeka bei, mahindi ni yale yale yako huko juu. Sasa mtazamaji wangu, si ndio nakwambia kwamba hii serikali ni ya majambazi? Eti kwamba waliweza kuleta zile bidhaa kuweza kuhakikisha kwamba kuna kile kipindi ambapo hata tuliweza kuona maombi yakifanywa upande wa State House, tukaona mpaka Nyayo maombi yakifanywa mvua iweze kunyesha. Eti kwamba nia yao walikuwa wananunua ama waliweza kununua ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya haliwezi likakumbwa na baa la njaa. Unanielewa? Alafu sasa unataka kuniambia kwamba hili ndi taifa ambalo tuko nalo? Kama wanaacha wakusanyi tax, lakini wewe patikana hujalipa tax, uweze kuona KRA venye inakuvamia. Wanaacha kukusanya kwa imported goods tax, wanaenda kuvamia Mkenya wa kawaida mwenye anakuja JKIA, mwenye anatoka rubaa za kimataifa. Unaambiwa kama uko na iPhone ulipe tax yenye iko juu, kama uko na Samsung ulipe tax, kama uko na laptop ulipe tax, kama nguo mzuri yenye uliweza kununua huko, bag yako yenye uliweza kununua huko mzuri ulipe tax. Lakini bidhaa ambazo zinaletwa hapa nchini zinafanya nini? Zinaachwa kutolewa tax. Juzi wakaweza kumuibia Mkenya wa kawaida 17 billion ambazo waliweza kununua kitu ambacho kinaitwa nini? Yale mafuta ya bei nafuu. Yaani mafuta ya ilikuwa ya bei nafuu ama nini? Yale mafuta ya huyu mama alikuwa anaitwa Anne Njeri Njoroge. Na sasa hivi wameweza kupoteza 16.5 billion kwa kukosa kutoa tax zile bidhaa ambazo zinaingia hapa nchini. Tunaelekea wapi? 16 plus 17, hizo ni pesa ambazo Wakenya wangewekewa stima, wawekewe nini? Stima waweze kuwekewa subsidy, stima irudi chini. Mahindi wawekewe subsidy, mahindi yarudi chini. Sukari wawekewe subsidy, sukari irudi chini. Kila kitu. Karo ya shule wanafunzi waweze kuwekewa subsidy, karo irudi chini, kwa sababu kuanzia mwaka ujao Januari wazazi watalia. And by the way, before we go far, kama wewe ni mzazi wa Kenyan Media hapa hivi, tafadhali usiende kutumia pesa nyingi huu msimu wa Krismasi. Hapana. Krismasi is just a simple day. Christmas ni kama siku nyingine. Kama utaweza kununulia mtoto wako kanyama ka 50, kamnunulie unga, si lazima unga, si mimi naona chapati watu wanakula kila siku, mtazamaji wangu. So usiende kutumia pesa zako nyingi kipindi cha Christmas, kwa sababu Januari inakungoja. Na hii Januari ambayo inakungoja, Zakayo ameweza kufanya mambo yake, ameongeza karo. Naniona? Na anaongeza karo kipindi ambapo wamepoteza 16.5 billion kwa kuweza kufanya nini? Kuacha kutoa bidhaa kama mahindi, sukari pamoja na mchele tax in the name yetu kwamba walikuwa wameleta hizo bidhaa hapa nchini zikuje kupunguza bei ya vyakula ambayo ilikuwa imepanda hapa nchini. Let me ask you, Kama walikuwa wameleta kuweza kupunguza bei za bidhaa hapa nchini hizo vitu. Uliona mahindi yakiwa yamepungua? Si mahindi maybe yameanza kupungua kipindi ambapo wakulima wenye waliingia shambani wameanza kufanya nini? Wameanza kuvuna. Cha pili, umeona sukari ikipungua bei? Hapana. Umeona mchele ukipungua bei? Hapana. Sasa ndio nakwambia serikali ambayo tuko nayo ni ya majambazi. Wazo lako ni lipi? 16.5 billion, na haya makampuni ni ya viongozi kati ya Mithika Linturi pamoja na William Samoei Ruto, kwa sababu lazima na yeye aweze kupewa chake kidogo. Gachagua lazima pamoja na Moses Kuria. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi, usicheze mbali.